Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kikao nimekiahirisha mpaka siku nyingine tena.
Mume wangu, umeshiba?
Ya, nimeshiba, sijui wewe.
Mimi nimeshiba. Chukua basi mchuzi umalizie.
Ah, hii wewe malizia tu maana inatakiwa utumie wewe unenepe.
Kwa hiyo unapenda mimi niendelee kunenepa?
Ya.
Utakuwa unanunua mita 4 za kushona badala ya 2.
Hamna shida, Ni majukumu yangu.
Umechoka sana?
Hamna. Kwa nini?
Au umeshiba sana?
Hamna.
Mume wangu. Na kitu nataka nikwambie.
Kipi tena hicho?
Mbona nitolea sana macho?
Kwa sababu nataka nikielewe vizuri, nimakinike katika swala hilo.
Ni kizuri tu, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Yaani mimi siku hizi yani sijielewi.
Kwa nini?
Yaani tu kuna wakati nafagia nasikia kizunguzungu kikali sana.
Ah, ile kuinama vile.
Hata samaki, yaani sitaki hata kuwaona.
Kwa nini?
Yaani nahisi nina mimba.
Una nini?
Mimba mume wangu.
Kweli?
Ndio.
Kweli mke wangu?
Ndio mume wangu.
I say. Asante sana na hongera sana.
Asante.
Ah. Hii imekuwa habari njema sana kwangu.
Ni jambo la kushukuru.
Halo. Mwenyezi Mungu akubariki sana mke wangu. Kama ni kweli.
Asante.
Nimefurahi sana. Yaani shibe langu limeongezeka mara mbili.
Lakini Kuna kitu nataka nikushauri.
ndio.
Kesho. Twende kwa Bibi Kuchea.
Kwa Bibi Kuchea?
Ndio.
Kufanya nini tena?
Jamani mume wangu, kwani hujui kama ni mkunga wa kijiji hiki?
Mke wangu, achana kabisa nayo masuala ya kishetani. Sikiza nikwambie. Hapa ni kesho mguu wako mguu wangu zahanati kwenda kufungua kliniki. Yeah, kwa sababu ni kosa kubwa sana mama pindi unapojigundua kuwa ni mjamzito au unapoona dalili za ujauzito kuanza kukimbilia kwa hao wapumbafu wapumbafu, sijui watu gani gani hao nao nitajia saizi.
Basi sawa, kama umeamua hivyo hamna shida.
Yeah, lakini usifanye kwa sababu nimeamua. Fanya kwa sababu ni lazima iwe hivyo, kwa ajili ya kuweza kupata afya bora ya kijacho wetu, lakini pia sisi wenyewe, na hatimaye tuweze kupata uzazi salama.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Ah, halo. Unajua mtoto bwana, mtoto ni baraka katika nyumba. Na familia ikishaanza kuongezeka kama hivi, ujue sio kwenye uzazi tu, bali hata kwenye milango mingine Mungu anaendelea kufungua.
Ni kweli.
Na kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kushika ujauzito, lakini inashindikana. Sasa ukibahatika kuipata fursa kama hii, mshukuru Mungu, nenda hospitali.
Ni kweli mume wangu.
Eti. Asante sana. Akiwa wa kiume tutamuita nani?
Taja wewe.
Sawa, nitamuita Kandili.
Kandili. Jina zuri.
Eti. Yeah.
Lakini mimi sielewi maana yake.
Kandili. Wewe hujui ni kwa nini kijiji chetu kinaitwa Kandili?
Sijui kwa kweli.
Sasa kandili ile si taa.
Taa?
Eh. Kwa hiyo na sisi mtoto wetu tutakuwa tumemuita Mwanga.
Mwanga.
Umeona eh?
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba.
Naona umebeba
Nilikuwa nataka niende nikatafute vimboga huko.
Haya bwana.
Za nyumbani.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kumekucha.
Maendeleo vipi wagonjwa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Ila sasa mimi kilichonileta hapa nimekuja kufuata dawa.
Ah, umefuata dawa. Basi sawa. Sasa hii dawa nakupa. Akachukua kikombe cha maji ya baridi, aweke hii dawa, akoroge, anywe kutwa mara hizi. Baada ya siku hizi 4 basi.
Kwa hiyo maelekezo ni hayo tu, hamna maelekezo mengine?
Hayo hayo tu baba, hamna shida yoyote.
Kwanza mimi ni kushukuru kwa sababu umekuwa ni mkombozi wa familia yangu.
Sana.
Mungu akubariki sana mamangu.
Haya, asante baba.
Mimi nakushukuru sana mama.
Sawa sawa baba.
Haya, Mungu akubariki.
Haya.
Haya.
Umeshaanza kliniki lakini?
Bado sijaanza shoga yangu.
Kwa nini?
Mimi mume wangu nikimwelekeza hapendi kabisa niende.
Na wewe umekubaliana naye?
Nitafanyaje wakati mume mwenyewe kashasema?
Huoni kama hili ni tatizo?
Ni tatizo, lakini nikimwelekeza mwenzangu hataki.
Sasa nikwambie. Hebu usimkubalie anachokuambia. Kwa sababu hili ni tatizo. Wewe ni binadamu, sio mnyama. Ikitokea umepata tatizo itakuwaje?
Ndio hapo sasa itakuwa makubwa.
Anza kliniki.
Basi ngoja kija nitamwambia nianze.
Naona sasa mnajazana mambo ya kijinga, si ndio? Nawauliza, mnajazana mambo ya kijinga?
Lakini shemeji, huyu ni binadamu sio mnyama. Anatakiwa aanze kliniki.